Naam, kwingineko ni ndoto ya kina mama wengi kuwa na miili midogo kama Mashirima hivi, yaani kijimwili cha kifaranga hivi, na ni njia pekee wanadai ya kufukuza uzee kwa kila namna.
Na bila shaka niliweza kuzuru kaunti ya Kiambu ambapo nilikutana na kina mama ambao wanafukuza uzee katika mchezo wa kandanda.
Mashirima Kapombe na mengi zaidi.
Ni saa 11 jioni katika jimbo la Kiambu na kina mama kuanzia wale wenye umri wa miaka 20 hadi walio na miaka 50 wanacheza kandanda. Wanawake hawa kutoka kitongoji duni cha Kiandutu hawana sare zinazofaa kutumika katika kucheza kandanda, lakini bidii yao ni ya mchwa na malengo yao hayazimwi na ukosefu wa sare maalum.
Mimi nafikiriaga mimi ni mzee, lakini sasa sitaki kuwa mzee, nataka kuwa kijana, msichana sasa.
Na inataka moyo, kwani wakati wa mchezo kujikwaa sio jambo la ajabu, na hata wanapoanguka wanarejea uwanjani baada ya mapumziko. Lakini kocha wao wanasema mambo hayakuwa rahisi hivi katika mwaka wa 2011 kandanda hii ya kina mama ilipoanzishwa Kiandutu.
Mabwana zao. Imechukua muda mrefu wao kuelewa kuwa kina mama wanafanya nini hapa.
Hatukosanangi kwa sababu sipotezangi mataimu zake.
Wengi walio katika timu hii wana watoto wakubwa wasiohitaji kushughulikiwa mara kwa mara, lakini wengine kama Josephine wanalazimika kutenga muda maalum ili mtoto asilie njaa.
Na huwa unamnyonyesha mara ngapi kwa siku?
Asubuhi na jioni.
Ukosefu wa sare kulingana nao ndio changamoto yao kuu, kwani inawabidi waombe sare za timu ya wanaume kila mara wanapokuwa na mchezo. Hata hivyo, changamoto hii haiwezi kulinganishwa na ndoto ya kucheza kama wanasoka maarufu duniani.
Naonanga Ronaldo anachezanga vile anarukaruka. Ai, naona na hata mimi natamani kuwa naweza ruka kama yeye.
Wanawake hawa sasa wanataka kina mama wengine kutoka pembe mbalimbali za nchi kuunda timu za soka zitakazowaleta pamoja. Na huku baadhi yao wakiwa na ndoto ya kujiendeleza kimasomo iwapo watapata mfadhili, ombi lao kuu ni kupata sare na mipira haswa kutoka kwa viongozi waliowachagua takriban miezi 4 iliyopita. Japo wana shughuli nyingi, kina mama hawa hutenga muda wao kila siku kuja kiwanjani kucheza kandanda, sio tu kutuliza akili bali pia kupunguza uzito. Mashirima Kapombe, KTN, Kiandutu katika jimbo la Kiambu.